Mtu ambaye aka maisha yake iko inaangamia mahali na hiyo damu ni wewe nakudai.
Usiku unaanza kuniroga tena.
Nimekuambia hivyo, kuna mtu mahali ambaye aka anaangamia na hiyo damu inakudai wewe.
Unataka kumwamini?
Mili bado ni
Unataka kumwamini?
Asikuweke tena
ngoja.
Unataka kumwamini?
kujikuna, asikuweke tena kujikuna.
Ngoja, bado ni plan yako Milly.
We jibu swali zenye unaulizwa.
Uliza wazazi wenyu, mnajua walikufa namna gani?
Si tunajua mzazi.
Sasa ngoja.
Daktari, tena sitaelewana na wewe.
We.
Mali umefika sitaelewana na wewe.
Eh.
Wazazi wote walikufa daktari?
Hatu wazazi.
Wazazi, si mama yetu ndio huyu hapa
Mimi
Na
mnamuona.
niko, mimi ndo nimewalea, mimi ndo nimekuwa nao mpaka maombi yangu ndo maana wamefika hapa.
amesimama hapa ndio huyu anaongea. Basi ndio anaongea hapa ama hii ni kivuli yake.
Wacha nikuambie kitu, unajua kuna tofauti ya mama mzazi na mama mlezi.
Eh, hapana.
Huyu ni daktari kweli huyu?
Hao
Ngoja naomba.
Huyu ndio mama mzazi.
watoto ni wangu. Eh.
Si ni mama yetu, ni mama yetu.
Si ndio huyu? Kwani tunaita nani si mama mzazi? Si ndio huyu mama yetu ndio amebeba.
Tulia, ona, tulia kwanza.
Toka, toka.
Tulia, ona. Aya, sawa, sawa. Sawa, acha tuongee.
Hebu toka
Utatoa nguo nini?
Acha tuongee.
huku mbele. Wewe ni nani? Huyu ni nani?
Wewe nani?
Huyu ni nani? Na mnafanya anafanya nini kwa nyumba yangu?
Sungoje kwanza. Tulia.
Inakuwa yako.
Usijaribu kuniita hivyo. Yaani all along mimi nakutetea. Mimi nakutetea. Hata sister yangu akaniambia, hebu
Kwanza hebu tuambie venye umeingia hapa bila
Ngoja,
nyamaza wewe.
kutuambia.
Teresa, tulia kwanza.
Nyamaza wewe ujinga wewe.
Kwani utamuumiza.
Nyamaza.
Unamuumiza.
Nyamaza.
Unamuumiza, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Na maisha ndio mnakuja kuniharibia life yangu bro.
Bro, mimi
Unajua hii nyumba nimekaa. Unajua niko na wishes ngapi nafaa kufanya kwa nyumba bro.
Na utatoka uende, utabaki bure.
nisaidie nini yako? Nisaidie password yako.
Man, so hii ndo raha yenu, si ndio?
Ah, nisaidie tu password yako. Nataka kuangalia kama kuna mtu mwenye mwingine huwa anaingia sio?
Sasa unaangalia ushaharibu kila kitu, mnaangalia nini bro?
Tu?
Hizi vitu lazima nijue vizuri venye hizi vitu zimetolewa.
Ndio nakwambia mam.
Ni huyu mchawi, hizi vitu kwa sijui amezitoa aje.
Leta tujue anasema ati si
Kwanza ametufanya mpaka tumekuwa sijui tumekuwa mabubu. Hata hatuelewi vitu
Huyu ndio
hata tulikuwa
zimetoka aje.
yule daktari ameshinda akinihangaisha.
tunajielewa.
Ndio huyu.
Ndio huyu mwenye tulikuwa tunashinda tunakwambianga ndio
Akinihangaisha usiku na mchana, silali juu yake.
Ni yeye.
Eh?
huyo.
Hizi vitu umetoa aje hapa?
Hata
Kwanza sisi wenyewe hata kitu
Hmm?
hatujui.
Umetoa aje hapa?
ametufanya alafu hata
Eh?
Sijui tumefaint, sijui tumefanya aje.
tujua hatukuwa tunajielewa hata kidogo.
Tumeamka tu ametuweka huku.
Na we Milly umetokelezea wapi hapa?
Mimi nataka mali yangu.
Ni Milly ndiye ameleta huyu daktari.
Mali gani?
Hakuna kitu kingine
Ni
Hakuna kitu yoyote
nataka kutoka kwenu.
Milly ndiye amemleta.
utapata hapa. Na mimi mkitaka vita mtapata kwangu.
Unaona hata na mimi nataka mali yangu peke yake.
Hamwezi mkaguza watoto wangu nikiwa hapa. Eh?
Madhe, mbona umekuja na ukali?
Huyu daktari mmemtoa wapi? Sijakuja na ukali, nimechoka sana eh?
Tumekuleta hapa tuongee.
Hata sijui venye nimekuja hapa eh?
Niliwaambia nyinyi hamjui mama yetu. Niliwaambia nyinyi hamjui mama yetu ndio huyo.
Hata sahii hata sijui. Hakuna kitu yoyote naelewa. Nakuta vitu zimetolewa, zimetolewa aje?
Milly nilikwambia hujui mama yetu ndio huyu sasa amefika.
Kwa hivyo nikuulize.
Oh, mama, nikuulize swali, habari ya saizi?
Unamwonanga tu hapa ananyamaza, ndio huyu sasa leo umuone vizuri.
Hata habari yangu hata usitake kujua juu hata si mzuri.
Unajua ni vizuri watu kujuana, sababu umefika hapa na hapa si hapa kuna watu ambaye unajua sisi labda sisi ni mimi ni mgeni kwako, lakini huyu si unamjua?
Eh. Mi sikujui daktari. Nasikia tu we ni daktari. We ni daktari wa nini?
Ndio niko nakuuliza swali hapa.
We ndio unaharibu boma yangu usiku na mchana.
Mama huyu ndiye
Ndio ametutoa hizi
Eh?
Mama, ni vizuri ujibu swali.
vitu.
Nilisikia venye ulifanyia watoto wangu hapa, kijana wangu kujikuna.
aliyefanya mtu wangu akijikuna jikuna hapa.
Ni kijana wangu mmoja. Kwa hivyo namfaitia kabisa. Eh? Na sijui Milly amekufanya nini ndio ukuje kwa boma yangu.
Ndio mama, ngoja kidogo nikuulize swali.
Eh? Ukaekea kijana wangu kwanza, wacha niongee, wacha kuniambia hiyo udaktari yako, nguvu yako ishindi yangu. Na ukitaka kunijua utanijua vizuri sana. Si uliweka kijana wangu akajikuna? Mimi mwenyewe nikapiga vita kabisa mpaka sasa umeona amepona.
Basi niko sawa.
Wamekuja hapa tena uko wafanya wakakuwa mazuzu.
Sijui kama ametufaitisha ama amefanya nini.
Eh? Mtoto wangu akakosa kuongea, kijana wangu akakosa kuona.
Kidogo kidogo anatuambia hizi vitu zimetoka kwetu ati nini.
Unatoa vitu, unatoa kama nani? Nani amekupatia ruhusa? Hii ni boma yangu.
Kwa hivyo hizi vitu unazijua madhe?
Sijui kitu yoyote. Hizi vitu yeye mwenyewe ndiye aliweka kwa watoto wangu. Yeye ndiye anaweka. Unaona huyu msichana anaitwa Milly huyu. Huyu msichana anaharibu boma yangu kabisa. Na kwangu hauna nafasi. Ulishatoka na ni kuenda unaenda.
Tumemwambia
Eh?
Tumemwambia hivyo
sima
Hauna nafasi.
mama. Tumemwambia
Hata
tufuatilie.
nasikia.
Mali
Mali ya
sasa huyu ni babu
Tumemwambia
kila kitu.
mgani
kabisa.
Wewe unataka mali gani unataka?
unaleta hapa ati ni daktari?
Daktari, tafadhali.
Eh, yote tuko na
Ni mali gani unataka?
Hawa watu mimi wamenifikisha
madaktari.
Wewe unatembea kuna
mwisho.
Hakuna.
wachawi kwa sema ni
Naomba tu
Wewe ni kuenda
mali gani unatafuta?
unisaidie.
unaona.
Gani?
Hakuna mali uko na
Unisaidie.
Umeshindwa ametufuatilia.
kila kitu iko kotini.
Mama Justin.
Daktari wako.
Wewe tukutane kotini.
Mama.
Wewe na daktari wako mnakuja hapa
Nakusikia.
Umepata sasa.
mnatufanyia vitu zenyu alafu
Eh.
Uendelee na uchawi yako sasa tuone.
baadaye mnatuambia ati hizi vitu zimetoka ati hizi vitu zimetoka kwetu.
Zimetoka wapi?
Wewe unafai kukuwa
Tuone hizo nguvu
Hizo ni uongo zenu.
mzazi.
zenu.
Uzazi ndio maana nilizaa watoto wawili.
Daktari we daktari.
Mmepata ligi yenu, mmepata ligi yenu,
Eh.
Daktari
Eh?
jaribu.
niliwaambia, daktari nilikwambia hujui
Jaribu.
Na Naomi nilikuambia kazi yako ni kuprotect Justin.
mama yetu. Si nilikwambia hivyo daktari? Si
Ni huyu sijui
Ni
mami,
ametufanya aje
kijana wangu mmoja.
hata hakuna ametufanya.
ma.
Eh?
Mimi nilikuwa daktari alikuwa anaongea, nilikuwa nimekuja tu kufanya vile ulikuwa umeniambia.
Ni hivyo tu. Daktari, wewe utabeba vitu zako venye ulikuja nazo uende nazo.
Kitu ile nimetaka na mama, nashukuru vile umefika, sababu umeongea na nimekusikia, sababu unajua ni vizuri kusikiza mtu ndio ujibu. Na wewe umeongea mambo yako, mimi nimekusikia. Ningeomba pia mimi naye munisikize. Si wewe umeongea, nimekusikiza.
We sema kenye unasema na umalize na uende venye ulikuja.
Wewe unajua umefika hapa namna gani?
Hata sijui venye nimefika, hata sijui niko wapi. Napata umekoroga watoto wangu kabisa.
Ungependa kujua vile umekuja na unajua vile utarudi, unajua njia vile utarudi.
Hata sitaki kujua. Hata sitaki kujua.
Lakini mimi nashukuru sababu umefika, umepata watu ambaye unajua, umesema huyu unamjua, huyu unamjua na huyu unamjua.
Wewe daktari, hujui mama yetu. Hujui mama yetu. Wewe ngoja utaona venye atakuonyesha. Hujui mama yetu wewe daktari.
Wote nawajua.
Sasa kitu ile ika hapa, mimi nimekuita hapa wewe kama mzazi ya watoto, na kuna vitu ambayo huyu msichana anadai na umesema unamjua. Nashukuru hivyo kwanza vile umesema unamjua.
Alishatoka kwa familia yangu.
Mimi nataka mali yangu.
Alishatoka, hakuna mali
Hakuna mali
Mali yangu ndo nataka peke
yoyote, hakuna mali
unapata.
yake.
Hakuna mali yote sijui
anapata.
Kwa nini unashinda
Hakuna mali unapata.
unasema.
Alishatoka kwa familia
umedanganya?
Mili sijui
yangu.
Mali yote ni yangu na
tutakwambia mara ngapi.
Hakuna.
Naomi, mali yote ni yangu na Naomi.
Hakuna, hakuna upati.
Hakuna mali anapata.
Sisi ndo wenye hizo mali zote, hizo biashara zote ni zetu.
Kuna kitu ingine mimi nataka kutoka kwenu.
Unajua hakuna kitu yote yenye unapata.
We hiyo wewe usikuwe na wasiwasi, mimi mwenyewe ninashughulika,
Wewe daktari mnapata ni yenu.
Hata huyu daktari
wewe usikuwe na wasiwasi.
Mtakuja na mabrother zake na
Hii mambo yote
na
wote.
mahali imefikia, hakuna kitu yako ambayo itapotea.
hata wengi hata wajukuu hadi wajukuu wote wa huyu
Sanyana nyinyi wote
Hata hiyo mambo na koti vile
hata
mmepata mali
wanasema,
wakikuja
Kwa boma
yenu.
hakuna chenye
yangu, mali yote
mimi
utapata.
yenye iko ni ya kijana wangu.
nitashughulikia hiyo mambo na koti, hata msishughulike.
Kila kitu.
Kila kitu ni ya kijana wangu, si ati mkuje hapa mkijifanya nini? Mnajifanya nini?
Mnatufanyia sijui nini alafu mnatuwekea vitu kama hizo alafu mnaanza kusema ni sisi ni
Mnaturoga na mchukue mali zetu.
Mama, hao watoto ni nani kwako?
sisi ni sisi.
Ni watoto wangu.
Nataka tu uambie ukweli, hao watoto ni nani kwako?
Sasa hiyo
Ni watoto wangu.
Kwani unauliza sio ni swali gani unauliza mama?
Na swali
hizo vitu zinakitufanyia na kuchanganya akili.
na swali moja tutarudia
Kwani tuko na mwana mwingine?
Mnasema si ni mama wewe si umesema ni mama yetu anakuja na ndio yeye
mara ngapi?
Na na huyu ndo tunajua kwani kuna mwingine?
amekuja. Sasa mbona unamuulizia maswali? Mnataka kumchanganya mroge venye umeturoga.
Sababu kijana, naona una kiburi na una mdomo bado.
Hakuna cha kiburi.
Hapana, wewe si ni mama yetu.
Na
Hakuna
Hiyo ni
nakwambia ukweli, si huyu ni mama
kiburi. Na
swali gani?
yetu.
niko hapa kuprotect
Si huyu ni mama
Ulianza hivyo ndo
familia yangu.
yetu.
unatuchanganya, unatuchanganya changanya huku.
Kwani sasa sisi hatujui mama yetu?
Si kukuchanganya, unajua mimi nakuambia vitu ambaye naona na mimi naona pahali wewe huwezi ona. Wewe unajua wewe unaona hapa na mimi naona huko.
Lakini
Na
Ona mbali, hata sisi tunaonanga mbali.
we kwani si huyu ni mama yetu?
Huh? Hakuna mwenye aoni mbali.
Si ndio na huyu ndio tunajuanga ni mama yetu. Kuna mwingine?
Sasa anasema vitu gani anaongelea?
Basi mpe daktari nafasi aongee.
Wacha acha kuongea. Unajua hizi vitu tumezoea.
Sawa, mpe nafasi basi aongee, awaelezee kitu anataka kusema.
Anataka kuroga mama yetu pia.
Unataka kusema venye
Hapana,
Tukatae.
ametufanyia.
hapana.
Nikae zuzu, mimi
Anataka kuturoga
Sasa nyinyi mkasema
utanikalia.
tukatae.
mkasema hizi vitu zimetoka kwetu.
Mwache Naomi, Naomi, Naomi na Justin tafadhali.
Lakini wewe kiwa kwake hauwezi. Hiyo yako ni 10% haijafika bado.
Mwache daktari aongee basi awaelezee kitu anataka kusema.
Huyu daktari Milly amempea pesa kuja hapa
Mbona anaanza kusema mbona anaanza
Akuja
tukoroge.
kama ni mama yetu?
haribu boma yetu.
Hakuna kitu
Haezi.
Mbona anasema kama ni mama yetu?
anaharibu.
Wewe si amesema mama yetu anakuja.
Wacha niulize tu, wacha niulize tu huyu kijana
Si mama yetu amekuja. Mbona
Baadaye anasema ati
swali.
ameanza kuzizo maswali zingine anaanza?
mnajua kama hapana daktari wewe ni
Naomba tu tutulie kidogo.
Anataka kuroga mama yetu atukatae.
muongo.
Ah, tutulie basi msikie wenye anasema.
Hakuna penye mama anaenda.
Sawa, tusikie kitu anasema hata kama hakuna mahali anaenda. Hakuna kitu atafanyia mama yako.
Na amekuja hapa kutuprotect.
Ni sawa tunasikia, ni sawa tunasikia.
Wacha tungoje.
Hakuna mahali anaenda.
Tunasikia.
Nikikuuliza tu swali kijana, baba yako ulimuona mwisho lini? Sababu huko anapiga mdomo. Mzazi wako, baba mzazi ulimuona mwisho lini?
Unajua sasa mnaanza kuongea vitu vingine, hiyo ni family issues man.
Na si ujibu tu swali vile unaulizwa.
Alikufa
Si ujibu tu swali vile unaulizwa. Ah, ndio hiyo.
Ni miaka 5.
Umesema?
miaka 5 ago.
Ni nini? Hizo nini mnasema? Nilimuona mara mwisho nikiwa na 5 years kama naweza kumbuka. Juu nilikuwa nimeanza kwenda shule.
Unaona vile mnajichanganya?
Lakini sasa si alipata accident.
Ndio nauliza, unaona vile huyu anasema miaka 5, huyu anasema
Si ndio miaka 5 huyu akiwa mdogo?
Nikiwa miaka 5.
Kwani miaka 5 gani nimesema?
Si umeniuliza mimi swali.
Nimesema aliacha kumuona akiwa
Ngoja sisi, umesema miaka 5
wakati huo alikuwa mdogo miaka 5 ndio ilikuwa mwisho wa huyu kumuona.
Alikuwa na 5 years.
Huyo wakati wa ndugu yangu Beto alipata ajali.
ndio nilikuwa nimeanza kwenda shuleni.
wewe ulikuwa umri gani?
Sisi ngoja ngoja ngoja, unajua sasa kuna mahali ambapo mnaanza kunichanganya.
Wewe ulikuwa umri gani?
Nani, Naomi?
Yes.
Naomi ulikuwa umri gani?
Nilikuwa miaka 9 mimi.
Sababu unajua nimejua aje kama huyo mzazi alikufa.
Na
Sasa swali lako
Sasa tunaongelea nini?
mambo ya baba inatokea wapi?
hayuko hapa.
Mambo ya baba yao inatokea wapi saa hii?
Wewe wacha watu wajibu.
Ni mali tulikuwa tunagawanyisha.
Wacha watu wajibu. Hakuna mahali
Hapana, sitaki hiyo mambo.
Anaingilia familia yetu ya nini?
tunagawanisha. Mali yangu hatugawani na nyinyi.
Unaingilia familia. Hapana, hiyo sitakubali.
Ngoja.
Mali yangu hatugawani na nyinyi.
Hapo sitakubali.
Ma.
Wewe ni daktari wa kutoka wapi?
Mali yangu hatugawani na nyinyi.
Wanaingililia mali story ya baba yako kwa nini?
Ni daktari ndio
Ngoja.
Kijana.
analeta hizi maneno zote.
Ni mimi ndo nimewalea.
Ngoja kwanza ongee.
Huh?
Ngoja kwanza ongee.
Kijana. Umesema unaitwa, jina yako inanipotea. Umesema Justin.
Justin.
Justin. Kuna vitu ambaye ningetaka nikusaidia sababu ungekuwa na moyo. Kuna mtu ambaye nilitaka niokoe maisha yake. Kuna mtu ambaye aka maisha yake iko inaangamia mahali na hiyo damu ni wewe inakudai.
Usiku unaanza kuniroga tena.
Nimekuambia hivyo, kuna mtu mahali ambaye aka anaangamia na hiyo damu inakudai wewe.
Unataka kumwamini?
Unataka kumwamini?
Milly,
Asikuweke tena kujikuna.
Unataka kumwamini?
Asikuweke tena kujikuna.
Ngoja, bado ni plan yako Milly.
Wewe jibu swali zenye unaulizwa. Wacha kushinda umeniuliza kama ni plan zangu.
Na sijui ndio umekuja naye.
Nimekuja na yeye.
Tunajua umemtoa wapi?
Mnaanza mpaka kuniulizia.
Tunajua umemtoa wapi?
Wewe kwanza unajua hata hujaipatana na baba yangu.
Hata hajai muona.
Na sasa mbona swali za baba yangu zinaingilia hapa?
Ningependa tu ujibu hiyo swali. Kuna mtu mahali ambaye damu yake inakudai na aka anaangamia.
Hizi
Unajua, ingekuwa vizuri ungekuwa mtu wa kufungua akili, ungeniuliza hata ni nani huyo na nani ambaye damu yake inanidai.
Huyu hata hana akili ya kujibu. Wacha hata ifungue.
Ungekuwa mtu wa akili.
Hana akili. Hiyo wakati ulikuwa hata hako ana akili.
Hana akili ya kujibu hizo maswali. Ni aongee ile kitu yenye inaele.
Mimi unaweza sema bibi yangu ana akili.
Nyamaza wewe Naomi, nyamaza ama sijui unajiita nani.
Unaweza sema mimi nitaongea ni
Nyamazeni.
Hapana,
ndugu yangu, nitaongea ni ndugu yangu.
We nyamaza
Milly tena hiyo sitakubali.
Sitanyamaza, nitaongea,
Ngoja, ngoja.
Umejaribu kusambaratisha ndoa ya kijana wangu.
nitaongea. Ni ndugu yangu, nitaongea.
Nimekuvumilia. Sasa sitakuvumilia tena.
Ndoa gani?
Ndoa yake si ndio ina hapana, hapana.
Ndoa gani Mama Justin, na nilikuwa nimuoe? Nilikuwa nioe mtoto wako?
Si ulikuwa umetoka? Si ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimuoe.
Tena ni nini umerudishwa?
Hapo sasa.
Imekurudisha?
Kijana, jibu tu hiyo swali.
Hapana.
Vincent, nyamaza, usiwajibu tafadhali.
Sitakubali, sitakubali.
Amekubali.
Sitakubali hapo. Endelea na hizo uongo zako.
Sa daktari, tafadhali. Unajua kuna kitu sielewi. Kwanza wewe ni mtu mwenye nimepatana na wewe juzi, sikujui, sijai kuona. Milly tangu tupatane na yeye hajai jua story na baba yangu. Wewe umejuaje story na baba yangu? Huyo hapo unajua sasa hapo ndo sielewi.
Mimi nimekuambia kuna mtu ambaye damu yake inakudai.
Atueleze.
Ni nani tena damu?
Wacha tuambie.
Sema.
Wacha tuambie ni mgani?
Ni nani huyo daktari?
Wewe pika picha uangalie ni nani wewe ambaye damu yake inakudai na unijibu hiyo swali.
Daktari, sio ndio umeanza kusema sijui ni. Si utueleze.
Lakini mimi tunajua, ngoja kwanza daktari.
Niliwaambia huyu mtu ni muongo. Amnisikii.
Aya, najua kuna vitu mingi nimefanya lakini mimi sijaua mtu. Sijaiua mtu maisha yangu. Sasa sijui mbona unasema kuna damu ya mtu ananifuata.
Atuambie.
Mimi
Niliwaambia hata from the look.
Huyo mtoto yako mdogo ako sawa?
Mjukuu wangu nimemprotect. Na muombea usiku na mchana.
Mtoto mwenye ako na bibi yake.
Ako sawa
Ngoja, ngoja ma.
Eh, huyo mtoto.
kabisa.
Ngoja ma.
Huyo mtoto ako sawa? Wewe ukimwangalia huyo mtoto ako sawa, nimekuuliza tu wewe.
Kusema ukweli, sawa, kiafya yuko sawa but ni mgonjwa tu, ni kitu yenye tibika ishe. Hata saa hizi nilikuwa
Umejaribu kutibu huyo mtoto muda gani? Na huyo mtoto sahii ako na miaka ngapi? Na mtoto hata atembei hata aongei. Huyo mtoto ako na miaka ngapi?
Huyo mtoto atapona.
karibu nafikisha miaka 3, ni miaka 2 karibu na miezi 7 8.
Na mtoto anatembea na umri gani?
Daktari, hizi maswali zote ni za nini? Juu sielewi.
Ni hazina maana juu mtoto
Mtoto anatembeanga na miaka 2.
anapelekwanga kwa daktari. Huo mtoto ako na kliniki yake yenye ana attend.
Si watoto wote hufanana.
Huyo mtoto hana shida magonjwa ya hiyo magonjwa ambaye ako naye ni mkono wa mwanadamu, na yule mtu ambaye anawakula nyinyi ako tu katikati yenyu.
Hakuna, sitakubali uongo, sitakubali kutenganishwa na familia yangu. Hiyo ni uongo.
Daktari.
Na mbona unajitetea madhe?
Mimi siamini.
Kwani ni wewe?
Sijitetei, si mimi, si
Ni wewe?
Wewe kwanza amekudanganya kwa kitu
maombi nimepiga magoti kwa hii family kutokea
Ngoja, ngoja, ngoja.
hii uongo zake kwanza.
Na mbona daktari hajataja mtu yeyote?
mpaka saa hii. Uongo yake ilianza mapema.
Mbona unajitetea sana?
Wacha daktari aongee.
Hapana, huyu mtu si daktari, huyu mtu ni muongo.
Hapana. Mbona unajitetea? Mbona madhe anajitetea sana Mama Justin?
Hapana.
Mbona unajitetea sana?
Amelipwa na Milly akuja hapa kutuhangaisha hapa.
Akuja haribu familia yangu.
Amelipwa na Milly.
Sio unajiamini. Mimi najua kuna kitu naweza kutishia.
Najiamini kabisa. Alafu
Sasa si wacha yaongee hivyo, nataka kuongea amalize then udeal tu na yeye.
haya, maliza.
Sawa, ongea.
Na kijana, mimi mambo yenyu mimi nimeona, na labda nikuambie kitu, sababu unajua nimejaribu kila mbinu, nimejaribu kila mbinu, na hata maandiko yenyewe yalisema wenye macho na wenye masikio watasikia, lakini sasa mimi nimejaribu kuonyesha mbinu zote, lakini umekataa kubadilika.
Si useme tu hiyo kitu tu straight tu.
Jamani.
Hiyo story na babangu penye natokea, mimi sijui babangu amefanya nini, sijui damu ya nani inanifuata.
Atuambie.
Mimi sijaua mtu, damu ya nani inanifuata. Hiyo ndio kitu mimi nataka kujua.
Surely.
Sasa unaweza tu tuambie tu straight tujue.
Hata mimi nataka kujua.
Unajua wazazi wenyu walikufa namna gani? Si hata mzazi, si hata mzazi, nimesema wazazi wenyu.
Si walipata ajali.
Ati?
Uliza wazazi wenyu, mnajua walikufa namna gani?
Si tunajua mzazi.
Sasa ngoja.
Daktari, tena sitaelewana na wewe.
We.
Mali umefika sitaelewana na wewe.
Wazazi wote walikufa daktari?
Ati wazazi.
Wazazi, si mama yetu ndio huyu hapa mnamuona.
Mimi niko, mimi ndo nimewalea, mimi ndo nimekuwa nao mpaka maombi yangu ndo maana wamefika hapa.
Amesimama hapa ndio huyu anaongea. Basi ndio anaongea hapa ama hii ni kivuli yake.
Wacha nikuambie kitu, unajua kuna tofauti ya mama mzazi na mama mlezi.
Hapana. Huyu ni daktari kweli huyu?
Hao
Ngoja naomba.
Huyu ndio mama mzazi.
watoto ni wangu.
Si ni mama yetu, ni mama yetu.
Si ndio huyu? Kwani tunaita nani sima mzazi? Si ndio huyu mama yetu ndio amebaki.
Na kwa nini daktari anasema wazazi wenu walikufa wote?
Huyu daktari umempea pesa huyu nani atamwamini?
Baba yetu peke yake ndiye alikufa kwa ajali.
Nani akujui na uongo zako?
Si umempea pesa ndio kuja hapa atuvurugu.
Nani akujui? Eh, mimi ndio mama wao watoto.
Wacha niwaambie kitu. Huyu ni mama yenyu wa kambo, na hiyo hamkuwa mnajua, na najua hamtaamini.
We.
Ati?
Rudia hiyo uongo tena.
Ngoja, hiyo ni imepita.
Hata mimi sijaingia sijasikia vizuri.
Eh, rudia hiyo uongo tena.
Daktari umesema?
Huyu mama ni mama wenyu wa kambo, alikuwa bibi wa pili.
So nilijua ni uongo.
Na niliwaambia
Nilijua
Mimi nimechoka na kesi
hata kukuja
sasa unafanya mpaka mimi
huyu.
yangu kwangu hapa nilijua tu, ndio maana akatoa hizi vitu haziko.
nakusikiza na kuheshimu kumbe hata hakuna kitu unajua. Sasa unaona?
Mimi nimechoka. Mimi siamini chochote huyu mtu anasema.
Sasa mbiga mpaka mimi nakaa nasikia mpaka nanyamazisha mama yangu na nikusikia nikidhani kuna kitu ya maana nataka
Kwanza ameletwa na mimi hakuna.
Mimi ndio mama yao, mimi ndio niliwalea.
kuongea.
Mimi nikwambie,
Na wacha nikuambie kijana,
Wewe ndio uliwalea mama.
Wewe ndio wale, lakini wewe sio mama yao mzazi.
Mimi ndio nimewazaa.
ukiamini mambo ya huyu daktari,
Wewe ndio umezaa watoto.
Kata kuna kitu mimi nikwambia kuna kitu ya maana nataka kuongea.
kijana, wacha nikuambie, na vile nimekuambia hiyo damu inakudai na bado hutaniamini, sababu huyu mama huyo mtoto kuna vitu ambaye huyo sasa ni kama kibeti ama store.
hakuna. Mimi sitasikiza hizo mambo zake. Sitaamini.
Uongo ingine.
Huyo mtoto ni store, vitu mingi sana imewekwa kwa huyo mtoto.
Kama wewe ni daktari wa ukweli venye unasema, ungekuwa unajua huyu ni mama yetu. Lakini venye umeanza kusema tu ni mama yetu, sijui mama yetu wa kambo.
Kabisa. Mara
Wakambo aje?
Tushajua ni uongo.
mara sijui wazazi wenyu venye
Hakuna uongo.
Hiyo ni uongo.
Hakuna uongo.
walikufa, mara sijui
Kwani mimi sijui mama yangu?
Hakuna
Mimi sijui mama yangu. Najua mama yangu na ndio huyu.
wewe unajua wazazi wetu nituambie. Wewe unajua wazazi wetu nituambie.
Daktari hata ile time ile wakati mwingine alisema huyo mtoto wenu kuna uwezekano hatapona. Unataka kuniambia na amerudia kitu, inaweza kuwa uongo.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda kutusengenya na daktari. Ulienda kutusengenya na daktari.
Inaweza kuwa uongo.
Nilimwambia vizuri sana na
Hapana,
Ulienda kutusengenya na huyu
atapona.
Huyo ameanza
Mtoto
daktari wako.
uongo, ameanza uongo, hakuna kitu
atapona, mtoto atapona.
Huyu daktari wako.
yoyote ya kweli anasema.
Mtoto atapona.
Lakini sasa unajua mimi kitu ngoja kwanza daktari.
Na kama angekuwa daktari basi si
Hapana.
Ma,
angemponyesha.
Mama usikubali.
hebu
Unajua
Usisikize mambo za huyu.
kidogo, hebu ngoja kidogo. Binai, daktari na Milly.
Hao watu wameshikana.
Kuna kitu sielewi. First of all, tulikuwa tunabishania sijui nyumba. Kidogo kidogo tutafika kwa magari.
Mali sijui nini. Sasa imefika kwa
Kidogo kidogo ni biashara. Kidogo kidogo mtoto wangu, sijui mama wa kambo,
wazazi.
Sasa ni wa mama wa kambo.
sijui baba.
Sasa kwa hizi vitu zote wewe
Hizo zinaingiliana, zinapatania wapi?
Hizi vitu zote si ni uongo.
Milly kwanza ulikuja hapa kufanya nini?
Hatujakuja hapo kuongelea
unajua
Na regret kuwahi kutana na nyinyi kwa maisha
familia yangu.
Wewe mwenyewe ulikuja hapa ukitaka
yangu.
Wewe mwenyewe ndio ulitaka familia yangu na hatutukutaki.
nini?
Zinaingiliana wapi? Mali hizo vitu zote na familia zinaingilia wapi?
Mali yako na familia yetu inaingilia wapi?
mimi nimetaka nikufungue macho.
Ngoja, mimi nikipata nayo babangu hata kukua. Babangu na zinaingiliana wapi hizi vitu unaongea zote?
Mimi nimetaka niwafungue macho, lakini vile mmekataa,
Kwanza alikuwa pia huyu akiwa mdogo, wewe unawe ulimjulia wapi Milly?
vile
Ulimjulia wapi?
Sijui mimi na mkishinda mkionongea vitu na daktari zinaingilia.
mmekataa hiyo mambo yote. Na huyu mwanamke, wacha niwaambie ukweli kitu moja.
Huyu daktari kama
Naomba tu mnipe dakika moja niongee.
Ni uongo. Usianze kusema tuambie ukweli ni uongo.
Sababu mnajua hamutanisikiza, mtanipuuza, lakini mimi nawaambia vitu ambaye iko. Huyu mama alikuja kwa boma yenyu nyinyi mkiwa wadogo sana. Na huyu mama aliolewa kama bibi wa pili. Na hiyo boma yenyu huyu mama anataka mali tu hapo. Hiyo wazazi yeye ndiye alihusika na hiyo kifo.
Sasa mali gani nini mzazi wetu?
Na mimi ndio nimekuwa na hizo vitu zote.
Na huyu mama kwa njia ile ambaye atawaacha hata hamtaamini kama ni yeye. Na unajua mimi naona mbele na nimejaribu kuwaokoa, lakini vile mmekataa.
Kama angekuwa kwani
Kama ingekuwa ni kudestroy ningedestroy kitambo.
mimi nakwambia.
Na powers zako, hata mi najua powers zenye natumia.
Daktari, kuna kitu umesema.
Nitapiga magoti na niombe Mungu na vitu zote zitakuwa mzuri.
Itenda alihusika na mauaji ya nini?
Wazazi hawa ni yeye aliwatumia ajali, walikufa ajali.
Uongo. Uongo.
Ni wazazi gani mnaongelea?
Wazazi gani
Uongo.
Wazazi wenu walikufa aje?
unaongelea? Juu mimi najua baba.
Nimewalea vizuri sana.
Wazazi wa gani mmeongelea babangu?
Hakuna kenye wamelaka.
Mimi najua baba. Au unasema sijui wazazi au mimi sijui.
Kitu ile mimi nitawaambia, kama mtaitaka kujua ukweli mtanitafuta.
Wacha kusema chenye unafikiria tafadhali. Wacha kusema chenye unafikiria, sema chenye uko nao uhakika. Uko nao na uhakika nini?
Kama mtaitaka kujua ukweli ama mtai kaa chini mfikirie ama muulize mtu ya familia kuhusu maisha yenyu,
Huyu mtu ni muongo.
Anasema ukweli ama ni
sababu huyu mama
Huyu mtu ni muongo na
mimi hata
amewafunika.
nilianza kuambia kitambo, huyu mtu ni
sielewi.
Huyu mama
Sielewi kabisa.
muongo.
Mimi najua ni baba tu ndio alikufanga.
amewafunika akili zao wasifungue akili.
Lakini sasa
Kuna
Hizi vitu
nitadili
mwingine tena
mnaongelea nini?
na wewe venye unataka.
alikufa.
Sasa najua wewe uko na nguvu mingi daktari.
Nitadili na wewe venye unataka.
Sasa nikuulize, wewe unaweza jiua alafu tena ufufuke urudi?
Hakuna mtu anaweza fufuka.
Kwa sababu unasema wazazi wangu walipata ajali wote.
Kwa hivyo ni kivuli ama hii ni spirit?
Na mimi naona mama yangu.
Na mimi ndio nimewalea, na mimi ndio nimewazaa.
Kwa hivyo alijiua alafu akafufuka akakuja.
Ama hii ni spirit umefufua spirit ukatuletea hapa.
Ama jaribu kusema nini?
Mimi nimetaka tu niwafunulie hayo,
Na nitapambana na wewe vilivyo.
Unatufungulia macho na mauongo zako.
lakini kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu, nataka mjadiliane vile hiyo mali inarudi, sababu hiyo ndio hiyo nilikuwa tu nawaelezea.
Si useme basi ile ndio ukweli hata moja. Haya sawa, mali inarudi.
Hapana, wacha hivyo.
Mali gani?
Babangu kupata ajali na mali zinaingiliana wapi?
Ngoja. Wacha hata hivyo, anasema wazazi.
Story ya mali iko kotini.
Anasema huyu mama yetu hebu muangalie. Nyie msaidieni kumwangalia. Si ndio huyu amesimama? Na si ndio anaongea?
Tena ni wazazi wa gani?
Kwani ni ghost?
Sisi tunaona kivu hapa.
Mili, kama ni pesa, kuna pesa yenye uliahidi huyu daktari wako.
Kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu.
Usijaribu
Tafadhali mpe.
Obvious. Hiyo ni obvious.
Tafadhali endeni mkamalizane na huko.
Hiyo ni obvious.
Achana na familia yetu.
Haina nini ingine.
Eh. Na
Achana na familia yetu kabisa.
Wameacha kazi zenu, mko na familia
hamtatutenganisha.
Tafadhali.
za kushughulikia, mnakuja
Hamtatutenganisha.
Kwani ndio
kudestroy familia ya mtu mwingine.
Ati mara mtoto mgonjwa, mtoto nini, mtoto nini,
tangu lini mkufi akaongea?
We,
mtoto nini?
Tangu lini mkufi
daktari hauna
Mtoto
akaongea?
familia wewe?
namuombea, nampelekanga hospitali.
We daktari una familia ya kushughulikia?
Hey. Tangu lini mkufi akaongea?
Ngoja, ngoja kwanza we. Daktari una familia ya kushughulikia? Si uko na familia?
Kijana,
Wewe
Au huyo
siku moja utakuja,
Binai Milika, si uko na familia?
ameahidiwa
kuna siku
Mrudi
pesa.
utakuja kunitafuta.
mshughulikie familia yenu kuliko mnashangaa mnataka kuharibu familia yetu.
Ameahidiwa pesa. Ni pesa, ameahidiwa pesa.
Si mshughulikie familia zenu.
Mili, sisi pesa upati kwetu. Unaona?
Mnaacha familia unateseka, mnakuja
Hakuna kitu
Ni sawa,
kuharibu familia ya watu.
Hakuna hata tone hivi
ni sawa, ni sawa.
Hakuna kitu yote mnapata.
upati.
Najua kupiga hivyo
Maana
Endeni mshughulikie
kelele hakuna kitu ambaye tutakuwa tunaongea.
familia wachani Binai venye mlikuja malizaneni.
Basi tutulie, basi
Fanyeni vitu mlikuwa mnatufanyia.
Familia yetu mwachane na tu
tutulie, tutulie tuongee.
Aliniroga nikajikuna kuna, ameroga sistangu akakuwa
kabisa. Achana na familia yetu.
Eh, mpaka
bubu.
Sawa, naanza kusema
unakuwa bubu.
Mkaturoga tukafaint.
mama yetu. Ati wazazi wetu wamekufa.
Jaribu tena.
Wazazi wetu wagani?
Jaribu tena mamangu
Si
Utupate saa hii.
akufa hapa.
Mzazi ama
basi mtulie
Jaribu try.
wazazi?
tuongee. Justin, mtulie tuongee, Naomi, mtulie tuongee
Mzazi ama wazazi?
Mlikuwa
tafadhali.
Ai, hapana.
mnaturoga wakati mama yetu alikuwa hajafika.
Huyu Mili na daktari wake wa
Saa hii
Sasa hizi amefika,
mazishi.
niko mjaribu.
mnatuambia tutulie. Mbona hatutulii?
Sasa imeanza na story na mjukuu.
Ndio huyo
Mama yetu ako hapa,
Mjukuu amefanya
hata
hatutulii.
nini?
Jaribu kuroga tena venye mlikuwa mnaroga.
anatembea, ndio huyo hata anatembea vizuri. Mama yetu ndio anatembea, hata amesimama anaongea.
Hatutulii.
Mkufi anaongea. Tangu lini mkufi akaongea?
Unajua
Nyinyi mnakaa hapa hivi tunakaa hivi.
Ama mimi, ama mnataka kusema mimi na ndugu yangu ndo tunaona mama yetu peke yetu hapa.
Penye nimefika hapa, hii mali niko nayo yote ni everything I own.
Sasa nyinyi mnamuona.
Hiyo ni maombi ya mzazi. Na mimi najua kila mama ataka mtoto wake afanikiwe.
hii ni maombi.
Afanikiwe.
Mimi najua
Hii ni maombi.
Ni maombi yote.
hizi vitu ni maombi.
Hizo
Mimi
Hizo vitu ni maombi.
umetuwekea.
unajuaje labda alipatiwa na pasta?
Niliwawekea saa zile walikuwa wamezirai.
Hii ni maombi.
Unajuaje labda alipatiwa na pasta?
Kwa nini?
Nani akujui
Tukombe
Ah, tena
ukiwawekea?
sisi
Na kama
usi ulifika
uongo
alipewa na pasta?
hapo ukauliza ni za nani?
Kama alipewa na pasta, ni maombi ya
Hizi ni
Lazima
wazazi.
maombi.
ni ukweli
Kila mama
Hizi zote ni
wamezirai
anaombeanga watoto wake.
maombi.
ndio hiyo. Sisi
Hizi ndio kinga,
Kama
kushtuka, sisi
maombi.
mjui mjue kwanzia leo.
kuamka tu hivi mam.
Hauwezi mkawafikia.
Hakuna mama yote anaweza fanyia mtoto wake kitu mbaya.
Maombi gani madheo wanakupeanga kinga?
Maombi ya Yesu. Napiga magoti
Kuna kanisa unaingia wanakupea kinga.
naombanga vizuri sana. Hizi zote ni maombi. Na hizi vitu kwanza hata ni zake.
Hii mifupa hizi.
Amekuja nazo.
Hizi
Amekuja nazo.
Mfupa hii ni ya nini maana ni madhe?
Mfupa si yeye ndiye amemwekea.
Ni hata tuwekelee hivi tumetoka hapa.
Unasema ni maombi, mara unasema yeye ndiye amekuja nazo.
Hapana, yeye ndiye ameweka.
Mama hakukuwa hapa hizi vitu zikitolewa.
Mama akukua,
Na kwanza
Na watoto wangu walikuwa wamezirai.
mimi na ndugu yangu tulikuwa hapa.
kama ni za ukweli, mbona tufeintishe ndazitoe?
Ndiye azitoe.
Mbona hamkuzitoa
Mbona
Mbona ukutoa kama
kama tunaona?
hakuzitoa?
tunaona?
Kama wanaona.
Ukazitoa kama tumetu.
Kama kuna nguvu sana na ni ya ukweli, mbona tufeintishe na tutoe hizo vitu?
Hizo ni uongo zako. Hizo ni uongo zako zenye hatutaamini.
Mbona hakutoa kama tunaona?
Hatutaamini.
Watoto wangu wako na kinga au hawawezi?
Hapana.
Mlikuwa mnatupigia huku makelele, mnaturoga wakati mama yetu hakukuwa.
Au hawawezi?
Sasa hivi ndio
Basi
Sawa,
huyu.
mrudishe tu mali yangu
sawa,
Mali gani?
basi.
sawa.
Mali gani tunarudisha?
Hakuna mali unapata, hakuna.
Mrudishe tu mali yangu yote hii.
Kitu ile mimi nataka,
Ya tupigia makelele tu.
Tulia Millicent.
wachana mimi niwaongelesha. Mimi sababu mmeongea kila kitu, nimewasikia na pia nyinyi mmeongea na yale nimewaambia najua mmepuuza. Lakini mimi nataka vitu ya huyu mwanadada irudi. Hiyo tu, hiyo vitu ingine sababu
Vitu gani unaongelelea?
Mmeshinda mkiongelea.
wakati ile mtataka kujua ukweli,
Hiyo ni ndoto ya mchana, daktari, hiyo ni ndoto ya mchana.
wakati ile mtataka kujua ukweli mtanitafuta.
Hakuna, hakuna hata kijiko pati. Hata kijiko pati.
Hiyo ndio vitu ambaye, hiyo ndio maneno ambayo naweza sema ya mwisho. Mimi nataka mama, vile umekuja, jadiliana na hao watoto.
Hakuna kitu tunajadiliana.
Vitu vile inarudi.
Mbona saizi unajifanya umetulia?
Hakuna venye tunajadiliana, hakuna venye tunajadiliana. Juu mimi nimewasoma na nikaona mnataka kunitenganisha na familia yangu, watoto nimewazaa na
Ameona mama yetu anajifanya ametulia. Mbona asiroge tena? Na ndio wanafanya.
Ndio wanafanya hapo wakiwa wawili
nikawalea.
Mmeniharibia
Afadhali sasa
wawili.
nyumba, mtoto wangu sijui
Wanafanya.
tushikane, si tuende, tutokeni tuwawache,
mmefanya nini mna
Hivyo ndo wanafanya hapo.
wabebe hizo vitu zao.
Lakini
Lakini vile nimewaambia muende mjadiliane.
Bado hata tusiguze hizo vitu, hebu tuende.
Hakuna vitu tunaongelea.
Anata tuguzi au pati wo?
Umeona mama yetu ukaogopa, mbona mturogi sasa?
Mimi nimewapea
Umeogopa
Au pati
muda.
mama yetu.
wo?
Umeogopa mama yetu.
Ni sawa, wacha waende tu.
Mbona msitoroge sasa, mnajifanya umetulia?
Wacha waende.
Roga tuone kazi zatufuata.
Wacha waende. Wacha waende. Unajua watu nimetaka niwasaidie, wacha niwaelezee. Unajua wamekuwa wanapiga kelele mingi na nimejaribu kuwafungua macho, lakini ni watu ambaye hawataki kusikia. Na huyu mama sio mzuri. Kama vile nilikuwa nimewaambia, huyu mama aliweza kuangamiza wazazi wao wote wawili, sababu huyu ni bibi wa pili, na huyu mama alikuja kwa hiyo boma na vile aliona mali ni vitu mingi, sababu alitaka amiliki na akasukumia wazazi wa hao watoto wa ajali. Na hao watoto walikuwa wadogo, unaona hata wanasema wakumbuki baba yao kukufa nini, wakumbuki hata ni wakati gani, sababu hata vitu wanaongea wajielewi wenyewe. Na huyu mama tangu hiyo wakati amekuwa akitumia watoto madawa. Huyu ni mama ambaye amezunguka huko Uganda, wapi, yani waganga karibu wote ni customer yake. Yani huwezi muitisha namba ya mganga akakosa. Kumwambia niko enda mganga fulani yako mahali fulani, Mount Elgon, wapi Uganda huko kila mahali anajua. Amefunika hao watoto sana. Na hata huyo mjukuu yake huyo mtoto huyo mdogo.
Huyu mtoto wa nini wa nani wa Justin?
Huyu kijana huyu, na nimetaka nimsaidie, ndio maana nimemwambia kuna damu ambaye inamdai. Angebondeka kwangu anyenyekee, mimi ningeokoa huyo mtoto. Mnajua kitu kama hiyo?
Na sasa mimi daktari, vile naogopa hawa watu, si watanimaliza daktari?
Wawezi.
Mimi niko na wewe, hakuna kitu ambaye itakutendekea, si ndio hii mambo yao?
Wawezi.
Wewe usikuwe na wasiwasi, mambo yao ndio hii. Ndio maana nimeambia huyo kijana kuna damu ambaye inamdai, angekuja kwangu abondeke aniambie kweli, daktari, saidia huyo mtoto. Mimi huyo mtoto ningewekea tu yeye mkono, nitoe hizo vitu, hiyo mapepo yote itoke iende, na huyo mtoto atakuwa sawa, hata atatembea, hata ni mtoto anafaa kuwa sahi anaenda shule. Lakini huyo mtoto unaona anakaa kama mtoto ya miezi ngapi? Si hata nyewe mlimuona? Huyo mtoto maisha yake hakuna. Kuna vitu ambaye inamnyonya damu usiku na mchana, na hiyo vitu ni ya huyo mama. Lakini watoto ukijaribu kuwaambia wasikii. Unajua hii kiburi ambayo yako nayo, unajua mimi huwa nataka mtu mwenyewe aende ajikonge hapo ama achomeke na moto ndiye arudi aniambie kweli daktari, nataka unisaidie, ndio nikuambie si nilikuwa nimekuonya. Lakini hawataki kusikia. Huyo mama anatumia hao watoto, na huyo si mama yao mzazi. Hata nyinyi najua mlikuwa hamjui. Huyo si mama yao, huyo ni mama wa kambo, na anawatumia akijua sio mtoto yao. Huyo mama ako na watoto huko hivyo, ako na familia huko. Alikuwa amezaa huko, ako na watoto wakubwa sana. Ni mtu Uganda huko, amezunguka kwa waganga kila mahali. Na mimi nimewapea muda sababu amekuja hapa, si mmemuona, nilitaka mmuone na niaibishe yeye na vitu yake. Hata amestuka kuniona, amestuka kama kuna mtu ambaye anaweza toa hizi vitu, sababu alikuwa ameambiwa hii ni kila kitu. Amestuka kabisa, amestuka. Na mimi nataka, unajua huwa napea mtu nafasi aende asanye vitu yote ndiye akuje niangamize mara moja. Sasa nataka aende, waende wafanye vile wanafanya ili wanirahisishie kazi. Na vitu sasa, vitu yako wewe usikuwe na wasiwasi, nataka tu nisanye yote pamoja. Yes, unaona mahali imefikia, vitu inatoka. Vitu inatoka. Wewe kuwa tu mpole. Usikuwe na maneno mengi, hata mambo ya kubishana nao achana nayo. Usianze kurusha nao mdomo. Mimi niko hapa, ni mimi nimesimamia wewe. Hata hii mambo na kesi ambayo umesikia kotini hizi, hii ni vitisho tu. Mimi niko enda kuzima hiyo kesi. Sababu hata nikisema tuende kotini, hiyo kesi mimi nitageuzia. Na hao ndio watabaki huko. Kama mnataka tuende nimgeuze hiyo kesi huko kotini.
Tunaweza enda daktari, lakini kama ushatu represent sioni haja. Mi ile haja yenye nataka ni vitu zangu zirudi. Na nisahau tuna Justin amenisumbua sana. Juu hata mimi leo I thought wanakuja kunirudishia vitu zangu, nilikuwa nimepanga trips zingine za kwenda kazi. Juu kwa kazi pia.
Wewe usikuwe na wasiwasi. Wewe usikuwe na hiyo vitu, nimetaka waende wajadiliane, sababu nataka wazisanye yote. Ndio maana nilileta huyu mama. Nataka waende wasanye sababu wanajua daktari amekuja. Watajua vile watazisanya pamoja ili wajue vile wanatoroka, lakini sasa nataka nizichukulie hapo.
Okay.
Hiyo vitu mimi nataka nikukabidhi hizo vitu. Hakuna kitu yako hata moja ambayo itapotea. Nilisema hata kama ni kijiko, hakuna kitu ambaye bora ni jasho yako, hakuna kitu yako ambayo itapotea.
Okay.
Wewe usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Hii nataka niende nayo. Niende nayo nizifanyie, niweze kuchoma hizi vitu. Hizi siwezi acha hapa. Nilikuambia huyo mtu sio mzuri na ulifanya vizuri kunitumia hiyo picha mapema. Sababu hao watu walikuwa wakutumia vibaya. Walikuwa wakutumia vibaya. Unajua vile ulinitumia hiyo picha nilikuwekea kinga. Unaona tangu utoke huko hakuna kitu kibaya imekutendekea. Nilikuwa nimeweka kinga.
Nashukuru daktari. Na ukinisaidia kurudisha hizo vitu takuwa grateful sana.
Yeah, mimi nimekuhakikishia, unajua mimi nakuambia kitu ile nimeona. Hawa watu hakuna kazi hapa. Hawa ni mdomo tu. Kwanza huyo mama ni mdomo tu, kupiga mdomo. Na hawa waganga chwara chwara ambaye anaenda tu hawa, hakuna mtu hapo. Mimi nataka nimuonyeshe, unajua mimi nimemwachilia aende ili nimuonyeshe kwamba aniwezi. Hata anifikie hata inchi moja. Ndio maana nimewaachilia waende ili mwenyewe aibike, aharibu pesa kabisa. Nataka aharibu pesa kabisa, sababu hata hii vitu hii mahali walienda hii waliitishwa shilingi 150,000. Ni pesa ambayo ni pesa ambayo angekuwa amefanyia hata kitu maendeleo, lakini hakuna maendeleo anafanya.
Kufanya hizi vitu amefanya.
Ni pesa anaharibu kwa waganga tu kuzunguka huku na huku. Nataka aharibu kabisa, aharibu kabisa. Wacha aende, sababu hata vile ametoka hivi wako wanaenda.
We,